Bwana, tuzo za Tanzania Music Award zilizofanyika siku ile ya juzi katika viwanja vile vya Julius Kambarage Nyerere katika jiji hili la Dar es Salaam katika maeneo ya Posta yameshafanyika, na tunawazi kabisa kwamba aliyepata kapata, aliyekosa kakosa. Bwana, kuna mambo mengi kweli kweli katika mitandao ya kijamii inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa wakifurahia tuzo hizo baada ya muda mrefu kweli kweli kupotea katika nchi hii ya Tanzania takriban miaka 7 mpaka hivi leo kuzinduliwa tena katika mwaka ule wa 2021. Bwana, tunafahamu kwamba msanii Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakishiriki katika tuzo hizo. Pia vile vile tunafahamu kwamba alikuwa na wasanii wengine ambao wakina Alikiba, wakina Marioo, lakini kwa upande mzima wa wasanii wakubwa basi Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz hakuweza kushirikishwa katika tuzo hizo za Tanzania Music Award. Sasa bwana, kuna vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea katika mitandao ya kijamii na tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize amechukua tuzo tatu, na ya kwanza kabisa ni ile Best Male Musician of the Year, akimaanisha kwamba tuzo ya msanii wa kiume katika mwaka 2021. Lakini tuzo ya pili ambayo mtu mzima Harmonize amechukua ni tuzo inaitwa Best Performer of the Year, yani mshereheshaji mzuri wa majukwaa katika mwaka 2021 katika tuzo hizo za Tanzania Music Award. Lakini tuzo ya tatu ambayo mtu mzima Harmonize amechukua inaitwa Best Collaboration Africa, wakimaanisha kwamba ni mtu ambaye amefanya kolabo nyingi na amefanya kolabo nzuri katika upande mzima wa Afrika katika tuzo hizi za Tanzania Music Award. Lakini nyimbo ambayo imechukua tuzo hiyo ni nyimbo hii hapa ya Attitude ambayo ilimshirikisha mtu mzima Koffi Olomide, na tunawaza kabisa kwamba nyimbo hiyo imechukua tuzo hiyo ya Tanzania Music Award siku ile ya juzi katika viwanja vile vya Posta katika jiji hili la Dar es Salaam. Sasa bwana, kumekuwa na vitu vingi kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Tunawaza kabisa kwamba watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini mtu mzima Nay wa Mitego, wakina Damian Soul wameweza kujitoa katika tuzo hizo, kwa nini imekuwa hivyo, na pia vile vile ni kwa nini mtu mzima Nasibu Abduli hakupata nafasi ya kushiriki katika tuzo hizo za Tanzania Music Award, ama wanafanya kuna kitu gani ambacho kimetokea kati ya upande mzima wa uongozi wa tuzo hizo na upande mzima wa timu nzima ile ya WCB kiongoza mkurugenzi wao ambaye Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi kweli katika mitandao ya kijamii, na pia inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakijadili tuzo hizi, lakini pia vile vile watu wengine wamekuwa wakifurahia kuona tuzo hizi zimerudi katika mwaka huu wa 2021 katika nchi hii ya Tanzania. Kumbusha kidogo kwamba tuzo hizi na takriban miaka 7 nyuma zilikuwa hazipo ama zilikuwa zimepotea kabisa. Basi katika mwaka huu 2021 2022 zimeweza kurudi katika mwaka kabisa huu, na pia tunawaza kabisa kwamba wasanii wengi wamefurahia tuzo hizo baada ya kurudi hewani ama kurudi katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, kwa upande mzima wa Alikiba tunafahamu kwamba amechukua tuzo, lakini kwa upande mzima wa Marioo amechukua pia vile vile tuzo, lakini kwa upande mzima wa wasanii wengine tunaona wazi kabisa kwamba wakina Young Lunya kwa upande mzima wa hip hop wamechukua, na wengine wengi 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 wamechukua. Sasa bwana, kuna vitu ambavyo mtu mzima Harmonize siku ya leo ameweza kuvifanya katika mitandao yake ya kijamii. Nazungumzia mtandao mama wa Instagram, inakuonyesha wazi kabisa kwamba anajaribu kutokana tuzo zote ambazo ni kubwa katika ulimwengu huu wa Afrika, katika ugawaji wa tuzo katika wasanii hawa wanaopatikana katika bara hili zima la Afrika. Nikukumbushe tu kwamba kuna Grammy na kuna BET. Hizi ni tuzo ambazo ni kubwa kweli kweli katika upande mzima wa mziki huu wa duniani na pia vile katika mziki huu wa Afrika. Bwana, mtu mzima Konde Boy ameweza kuandika ujumbe mzito kweli kweli katika peji yake nzima ya Instagram. Naenda kusomea ujumbe huu, nataka kuangalia nini ambacho amekilenga mtu mzima Harmonize katika ujumbe huu ambao ameandika siku ya leo, yani masaa machache nyuma katika mtandao wake ule wa Instagram. Mtu mzima Konde Boy ameandika hivi: It was a dream. Happy to see Tanzania Music Award back. I don't need Grammy and BET and all international awards. If I don't win this, start from home. Akashtag pale TMA 2021 triple best tuzo. Naombeni tu kichwa kikae sawa, then tukutane mwaka 2022 katika tuzo hizo za Tanzania Music Awards. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize anajaribu kuzipa mkono kushoto ama anajaribu kuzipa tuzo hizi za Grammy na BET kwamba hazitaki tena, kwa sababu ni tuzo ambazo Zimekuwa na ubaguzi, na pia vile vile ni tuzo ambazo wasanii wakubwa wamekuwa wakinunua tuzo hizo katika upande mzima wa Tanzania. Lakini kwa mtu mzima Harmonize, yeye anasema kwamba anajisikia burudani kweli kweli baada ya tuzo hizi za Tanzania Music Award kurudi hewani, na pia vile vile anaona kama ni ndoto ambayo ni kubwa kweli kweli kwa tuzo hizi kurudi hewani. Lakini huko mwisho anasema kwamba niombeni tu kichwa changu kikae sawa, then tukutane 2022. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba mwaka 2022 mambo yatakuwa ni mengi kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize na atachukua tuzo zingine kubwa. Bwana, sasa mimi yangu ni macho na wewe yako pia ni macho vile vile na masikio, tuweze kuona nini ambacho mtu mzima Harmonize anakiandaa katika mwaka 2022 na kuelekea katika tuzo hizo za Tanzania Music Award katika mwaka huu 2022. Bwana, ukiwa kama mdau unashika comment yako kuhusu swala hili, tuambie wewe comment yako unatoa maoni gani, na pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tunaonana. Peace, bye bye.